Nilikuwa nasumbuliwa na shida ya uzazi.
Ndio. Nini?
Nilikuwa na tatizo la uzazi, nilikuwa nasumbuliwa na shida ya uzazi.
Ndio.
Nilizunguka kwa waganga wa kienyeji miaka 12.
Aha.
Sikuwahi kufanikiwa kupata mtoto. Huko kwa waganga wa kienyeji waliwahi kuniambia nikalie dawa ya moto nikiwa sijavaa.
Ndio.
Sikufanikiwa kupata mtoto.
Ndio.
Lakini baada tu ya washa taa kila mkoa, mtume alikuja Ruvuma mwaka juzi 2023 mwezi wa 11 Songea.
Songea. Ndio.
Alipofika pale, mimi siku ya kwanza sikufika. Nilifika, nilihudhuria siku ya pili na ya tatu.
Ndio.
Nilivyorudi mtume, nikawa nimepokea bila kujua tayari mtume.
Tayari.
Nikafika nyumbani nikakaa ndani ya miezi 4, nikajua tu ni kawaida. Baadaye nikajihisi vibaya kwenda kupima, dokta aliniambia nina ujauzito.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikamwambia ni ya muda gani maana sijui. Akaniambia wewe unajua ina muda gani? Nikamwambia labda itakuwa ina miezi 2. Akaniambia hapana, hiyo mimba ina miezi 4 na siku 16.
Ndio.
Nikamwambia dokta hapana, akasema ni kweli. Akanigeuzia TV ya ile ya kwa ajili ya nani ultrasound.
Ndio.
Akanionyesha mtoto, akaniambia unaona huyu mtoto ana kila kitu.
Aha.
Nikamwambia asante Yesu, asante Mungu wa bulldozer.
Aha.
Baada ya hapo nikarudi, nikaja nikasubiri hadi miezi 9 nikajifungua vizuri mtume, mtoto ndo huyu hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Anaitwa nani?
Anaitwa Jonathan Egno Kinunda.
Jonathan.
Egno Kinunda.
Pigia Yesu makofi. Umeteseka kwa miaka mingapi?
Miaka 12 mtume.
Miaka 12.
Ndio.
Ulienda kwa waganga, unakumbuka ulienda wangapi?
Ni zaidi hata ya 6. Ni waganga wengi tu mtume.
Walikwambia nini?
Wananidanganya tu, wanasema umefungwa na wachawi.
Ukawapa nini?
Nilikuwa nawapa hela, wengine hadi nguo mtume nilikuwa nachukua na wagawia.
Nguo zako?
Nguo zangu wanawake, waganga wa kike.
Aha.
Lakini sikufanikiwa.
Nini kimetokea sasa?
Mtume, mtoto nimeshapata huyu hapa mtume.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Pigia Yesu makofi.
Mungu akubariki.
Njoo hapa. Njoo hapa. Anaitwa nani?
Anaitwa Jonathan Egno Kinunda.
Jonathan?
Egno Kinunda.
Haya, Jonathan. Hujambo? Unaitwa nani? Haya, ubarikiwe sana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Jonathan. Ninambariki atakuwa kimo na hekima, akikupendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako itang'aa mtoto Jonathan, na utakuwa mkuu mbele za watu. I bless you. Pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi.